Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa kullu am wa antum fi alf khair. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasuli rabbil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Mimi leo napenda kuzungumza na ndugu zangu Waislamu na masala ni haya yanayojadiliwa. Mimi nimefuatilia kwa makini, hata mimi nimeingia kwenye mijadala hiyo. Watu wanajadili sana masala ya saumu yaum Arafa, masala lini watu watafunga, masala ya Idi itaswaliwa lini, na tumetoka kwenye masala ya Ramadhani. Ni ushindani ambao kwamba mimi nauona hauna natija yoyote wala hauna sababu gani ya kuwekwa ushindani huu, kwa sababu nataka kubainisha wazi, na haya yajulikana kwa hao wote ambao ni maulamaa wanaoshindana na kujadiliana na kutawilisha mijadala. Hapa masala makubwa yaliyoko yanayoshindaniwa ni masala ya saum yaum Arafa. Haya sasa ndio mijadala iliyoko, saum ya siku ya Arafa. Kwanza mimi nataka kuuliza swali, hiyo siku ya Arafa ni ipi? Ni siku gani? Na hiyo Arafa ni nini? Jawabu ni kwamba kwanza Arafa ni pahala, ni ardhi iko katika mamlakati al-Arabiyati Saudia, kilomita kadhaa kutoka Maka mpaka kusikilia hapo. Ni uwanda, ina lake waitwa Wadi Arafat. Ina lake ni uwanda waitwa Wadi Arafat, yani kwa Kiswahili ni uwanda wa pahali pakujua na watu, yataarafuna nnas, ndo maana ya ina la uwanda hono. Saum yom Arafa aliiweka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na saumu hini aliiweka Mtume kabla ya kufaradhiwa haji kwa miaka 8, bado haijaja haji kwa imefaradhiwa kwa ni faradhi watu waende wakahiji au watu wawe na uqufu Arafa ili ndio kupata kufungiwa. La hasha wakala. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisunisha saum yom Arafa. Hii ilikuwa ni saum special ya kuipa heshima ule uwanda wa Arafa. Ndio Mtume akaiweka saumu hii kwa utukufu wa ule uwanda. Akawa kwa hiyo Mtume kila kitu alikuwa akikifanyia sherehe yake na akikifanyia mambo yake kukitukuza. Mfano wa somo ya Ashura, Mtume alifunga ni kwa sababu ya Nabii Musa, Mwenyezi Mungu kumpa ushindi, na siku ile alipokuwa akifukuzwa na Firaun akaweza kuvuka katika Nahru Nil, akavuka upande wa pili. Mwenyezi Mungu mwenyewe akampa kuwa, bahari ikapasuka, akapita pale. Kwa hivyo Mtume ameiweka ile som afunga kuisherehekea siku ile ya Musa kupita pale. Na hii som Yom Arafa Mtume aliiweka kupasherehekea pale kiwanda cha Arafa, ndo akaipa ina somu ya siku ya Arafa. Siku gani hiyo ya Arafa? Ni siku ya Adam na Hawa walipokutana pale, baada ya Mtume kufahamu kwamba Adam na Hawa walipotoka peponi makutano yao yalikuwa ni pale katika uwanda wa Arafa. Ikawa Mtume akainasibisha siku hiyo na saum, akaita saum Yom Arafa. Hakuna haji, hakuna uqufu Arafa hapo bado. Akaendelea Mtume akawa anafunga, kisha Mtume akawa anafanya Eid al-Adha. Kwa hivyo tasi min Dhulhijja hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka yakaiita saum Yom Arafa, tasi min Dhulhijja. Na baada ya hapo ikawa kuna Eid. Eid yenyewe husherehekewa nini? Husherehekewa Nabii Allah Ismail, Mwenyezi Mungu alipomfidia. Manake Nabii Allah Ibrahim alioteshwa kumtinda mwane Ismail. Alipokuwa atekeleza ile ndoto yake, akamtukua Ismail kwenda naye mpaka pande za Mina kule, na akawa tayari kumtinda, na Ismail akaridhika kufuata amri ya babake, na kuwa babake ni amri imeipata kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfidia.
Bidhibhin adhim. Pale pale Mwenyezi Mungu ikateremka aya, ndio aya ya Qur'ani inayomwambia Ibrahim kwamba itekeleza ile ndoto aliyoiota, na akawa tayari kumtinda mwane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfidia bidhibhin adhim, kwa kitindo bora kitokacho peponi. Ikawa Ismail hatotindwa tena, badili yake akatindwa ule mnyama ambao ulama wetu watuambia alikuwa ni kondoo wa kutoka peponi. Ndio leo tukawa na sunna hiyo sisi ya kutinda kondoo siku ya udhiya, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatinda siku ile kumsherehekea Ismail kuokoka na kutindwa na babake, ikawa ni fidia yake ya ule mnyama, na sisi mpaka leo tulifanya jambo hilo. Kwa hivyo ndio madhumuni ya hii Eid al-Adha, haihusiani kabisa na manasik al-hajj wala na mambo ya haji. Ni zitu zimekuja kukutana baada kuwa tayari kuna somu yom Arafa, baada kuna na Eid, kuna kudhahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhia hija. Ilipofaradhiwa hija ikawekwa kwenye siku hizi kwamba ni siku tukufu, na moja la utukufu iliyopewa faradhi ya hija ni kwamba ukufu iwe kwenye ile ardhi tukufu ya Arafa, ndio ikafanywa pale. Ndio watu huwezi kukamilisha hija yako bila ya kwenda Arafa. Ndio Mtume akatuambia alhaju Arafa, pasina kwenda Arafa we huna haji wala haina fidia. Kuna makosa kadhaa katika haji waweza kuyafanya, kuna kufunga, kuna kutinda, kuna, lakini ukikosa kwenda Arafa siku ile wewe utakuwa huna haji. Kwa hivyo si haji kwamba imepelekwa pale, ni haji imepelekwa pale kwa sababu ya pale pale ni patukufu. Ndio hina hichi kitendo cha amali ya hija ni kitendo kitukufu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka watu wende kwenye ardhi ile tukufu kutekeleza ibada yao tukufu, na hapo ndio ikawa sasa kuna saum yom Arafa na kuna uquf pia. Hiyo uquf yenyewe ni yom Arafa, uquf iko yom Arafa. Hiyo siku neno yom Arafa si lile, si kile kitendo, hasha wakala. Kile kitendo cha watu kwenda kusimama pale hakiitwi yom Arafa, kile ni uquf bi Arafat, watu wamekwenda kusimama pale kwenye nyangwa za Arafat. Lakini maana ya yom Arafa hii aliiweka Mtume ni ile saum alioiweka, akawa anaifunga Mtume, na hii saum ilikuwa inaendelea kwa miaka 8, kisha ndo kukafaradhiwa hija. Kwa sababu hiyo, ndugu zanguni, ningependa kuambia mambo kama haya, na mimi pia nilithibitisha jambo hilo mimi mwenyewe miaka hiyo nilipokuwa nikiishi Saudia. Siku moja kulikufa mtu wa kwetu Kenya, tukajiandaa kutaka kwenda kuzika, tukaambiwa kwamba atazikwa kwenye makbara ya Hawa. Kuna makbara kule Jidda yaitwa makbara ya Hawa, mama yetu Hawa. Nikafurahi sana kwenda kutaka kuyaona na hayo maziara ya Hawa. Nikaenda nikazika, nikaoneshwa na kaburi ya mama yetu Hawa iko hapo. Ikazidi kunithibitikia mimi naam kwamba Hawa aliteremka Wadi Arafa na akaishi katika ardhi hizi na amekufa huku na amezikwa Jidda. Hapo ndo hiyo ndo maelezo yangu. Sasa watu leo hutoa taawili nyingi sana, angalia TV ile, watu wale wako kwenye uwanda pale, vipi sisi tufunge kesho, itakuwa iye si tuswali kesho kutwa, haiwezekani sisi. Haya mambo kama sura mazoeleza ni mambo hayana fungamano kabisa na TV iko sasa. Nataka kuambia kitu hiki. Je, miaka ya nyuma kabla ya kuweko TV watu walikifunga sampuli gani? Walikiijuaje hiyo tasia, hiyo Arafa lini? Wakijua vipi? Ilikuwa ni watu kila mmoja akiangalia mwezi kwake, tarehe mosi, pili, tatu, akihesabu mpaka 9. Ikifika 9 ilikuwa ndio siku ya saum, watu wakifunga 10, watu wakiswali Idi na wakifanya udhiya. Ilikuwa hakuna ajuao kule Maka kumeendewa Arafat lini, kwa sababu hakuna itisalat, hakuna simu, hakuna TV, hakuna mtu kwenda kurudi kuja kukupa habari. Sisi tulikiketi hapa mpaka tukingoja mahujaji. Wakija mahujaji ndio watakuwa, bwana Arafa mara hii ilikuwa Jumatano au ilikuwa Hamisi au tukielezwa baada ya watu washarudi kutoka haji. Na hilo mimi nalithibitisha kwa umri wangu hunu. Mimi nimemsafirisha hapa Alhabib Sharif Said Albidhi, wakati hono nilikuwa nikiishi Mombasa na nimeetwa Mombasa hapa, nikawa husoma kwa mzee Khitami madrasa yake pale nyumbani kwake Tini. Tukenda pwani Kilindini kumsafirisha Sharif Said Albidhi. Ilikuwa ni meli ikija kutoka Pakistan, na alipokuwa yuwarudi tukaenda kumpokea. Katika kumpokea, kumsafirisha na kumshindikiza mpaka nyumbani kwake Mambrui, ndiani ikatokea accident.
Vipingo, kwenye mikonge, basi ikawa ndio kifo chake. Aliishi kwa siku mbili tatu kisha akafa. Nikirudi nyuma, watu walipoingia ikawa kuna mazungumzo, huulizano, je, Arafa ilikuwa lini? Mimi niko hapo, watu wauliza wale mahujaji, mahujaji wakaeleza Arafa ilikuwa siku fulani bwana, kwa sababu siku hizo walikuwa bado watu hawajui lini watu wako ukufu lini, wala kule mwezi umeandama lini. Je, itakuwa maana yake zile saumu zote hizi watu walikifunga kabla hakuja kuwa na TV na simu zilikuwa ni batili? Maanake hawaipati ile siku mwitakao nyinyi kwamba watu lazima wafunge siku ile ya wuqufu. Sasa nyinyi ulama wa sasa wanashadidisha kwamba watu lazima kufunga ni siku ile watu wamesimama katika kiwanja cha Arafa. Je, huko nyuma tulikuwa sisi hatujui lini watu wamesimama, saumu zetu zilikuwa ni batil? Na haya yametukua miaka 1300 au takriban, na maanake TV kuu ya sasa ni miaka 50 60 kwa na tangu kuweko masala ya Arafa tuseme miaka 1300, ina maana itakuwa watu walikuwa hawapati saumu ya Arafa. Kwa hivyo saumu ya Arafa ni saumu ya Arafa na uquf ni uquf bi Arafa. Hizi nzitu ambazo kwamba hazilingani kabisa, wala tusilazimishe. Kisha suali ambalo mimi nataka kuwauliza ndugu zangu ambao ni lazima wanashadidisha watu wafuate muandamo wa Saudia, ambapo ulama wenyewe wa Saudia wametoa fatwa zao na kujibu ya kwamba la, kila mtu aangalie mwezi kwake pale alipo, ikiwa ni mwezi wa Dhulhajj na ukiwa ni mwezi wa Dhulqa'da wa Shawwal na ukiwa ni mwezi wa mwandamo wa Ramadhan. Haya nimeyapokea kwa maulama wa Saudia, nikiweko mimi nimeishi Saudia miaka 10 na nimehudhuria jalsa kadha wa kadha za zikao zao msikitini Maka, msikitini Madina. Watu walikija na maswali kama hayo, na majawabu ni kwamba bwana, ru'yatul hilal, kila mmoja aangalie pale kwake aliko. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnas. Hii haya ndio majawabu ya Mwenyezi Mungu. Al ahilla ni mwezi, ni mawaqitu linnas, watu wote ina nyakati zake tofauti na kutumbuza kwake tofauti, na kuna tofauti za miqati, kuna tofauti mambo mengi sana kama haya. Kwa hivyo tusitetene, tusigombane kwa zitu ambazo kwamba ziko saraha, ziko wazi. Mtu asitafute zipengee na kutafuta sijui kitabu gani kimenena, sijui shekhe gani menena, bin Uthaymeen menena, sijui bin Taimia menena, bin Bazi menena. Hao wote bin Bazi, bin Uthaymeen, bin Taimia, wote wasema mwezi, kila mmoja angalie kwake pale aliko. Haya ndio majawabu ya kutoka kwa ulama wa Saudia, na haya ndio majawabu ya kutoka kwa ulama wetu sisi hapa ndani ya Kenya tuliowaona tangu nyaka hizo na mpaka hapa tulipofika. Na kuna watu leo watu wa diaya kutuambia sisi tumepingana na Chief Kadhi, mbona siku zote mlikizungumza Chief Kadhi ndio wakondamwa, Chief Kadhi ndio ulul amri minkum, mbona leo mmemvunda? Hasha wakala. Hawa wazungumzao maneno hayo nyaka zote wao ndio walikuwa wakimvunda Chief Kadhi, hawataki kusikia habari ya Chief Kadhi, wakakanusha kabisa mashekhe wa hapa Mombasa wenye akida hizo. Kuna shekhe mwingine Tanga huko, siku moja nimemsikia mimi mwenyewe akizungumza kwamba yeye alianzisha mambo haya ya kuswaliwa Idi kuandama Saudia mwaka wa 88 kama sikukosea, 1988 au 80 something pale Tanga. Yeye aliunda kikundi chake ili kufuata matokeo ya mwezi wa Saudia. Asema ameswali Idi msikitini swafu moja, akaendelea na kampeni, akaendelea kampeni kuwavuta watu. Sasa nitaka kumuuliza shekhe huyu, kipi kilichomfuata yeye mpaka awe tafanya kampeni kama hiyo ya kuwavuta watu na kuwalazimisha watu wafuate Saudia? Nini maana yake? Atufahamishe na sisi. Ikiwa ulama wa Saudia hao yeye awatambuao kina bin Uthaymin, kina bin Bazi, majibu yao ni kwamba yale ni ile hadithi ya Mtume, sumu liruyatihi wafturu liruyatihi fa in ghumma alaykum fakamilu al-idda. Ghumma haiwi ulimwengu mzima, ghumma inakuwa sehemu kuna ghumma na sehemu kuna mwangaza. Kwa hivyo nyinyi sehemu ambao kuna ghumma mmeambiwa kamilu al-idda, hatukwambia ulizani kwingine. Je, huko umeonekana? Hakuna katika hadithi neno hilo.
Kwamba kukighuma kwenu basi ulizani Maka, ulizani Madina, au ulizani Iraqi, au ulizani Masri. Hakuna hadithi hiyo. Hadithi yasema fa in ghumma alaikum fakamilu lidda, wapi? Hapo nyinyi mulipo. Hayo ndo tafsiri ya hadithi tulitafsiriwa na ulama wetu wote. Hapa tuelezea kuhusu Quraib. Quraib huyu ni mtu alikuwa ametumwa kutoka Madina kwenda pande za Syria, Damascus kule, na kule alikuwa ndo makao makuu ya Uislamu siku hizo. Muawiya bin Sufyan ndo alikuwa Amirul Mu'minin, yuko pale. Na alipokwenda pale ikafiki ni mwandamo wa Ramadhan, mwezi ukaangaliwa kule Damascus na ukathubutu kwa Muawiya na ukatangazwa Ramadhan ni siku fulani, watu wakafunga, na huyu Quraib akafunga huko pale naye. Kule mwezi Syria umeandama siku ya Juma, wameonekana wao, yani wameona mbee kuliko huku Madina. Sasa aliporudi huku safari yake, katika kukaa na Bin Abbas kuzungumza na kuulizana mwandamo wa mwezi, Quraib akaeleza lini walionekana mwezi na lini wamefunga, na Ibn Abbas akasisitiza kumuuliza Quraib, wewe umeuona? Quraib akakubali kuwa yeye ameuona na Muawiya ameuona, na Muawiya ndio alotangaza. Mwisho Quraib akataka kumjua Ibn Abbas, je, wasemaje kuhusu Muawiya? Ibn Abbas akamwambia hakadha amarana Rasulullah, mimi sina tofauti yote na Muawiya, lakini mafundisho ya Mtume ni hivi alivyofundisha, na ndio sisi tuandama haya mafundisho ya Mtume. Kwa hivyo nashangaa ndugu zanguni wao ambao wao wasisitiza kwamba watu waandame sunna za Mtume, wasiwate sunna za Mtume, wasitoke kwenye mipaka ya Mtume, lakini wao naona jitihadi kubwa sana kututoa kwenye hizi hadithi za Mtume na makubaliano yaliyokubaliwa na ulama wetu kutokana na hizi hadithi. Alafu hapa kuna suala moja mimi tu nataka kuliuliza, ningepata jawabu kwa hawa ulama wetu wanaosisitiza kwamba lazima saum yom Arafa watu wafunge kuambatana na uquf bi Arafat. Haya, hapa kulitokea maradhi ya corona. Kulipotokea maradhi ya corona kukawa hakuna haji, nafikiri miaka miwili ilipita kukawa watu hakuna uquf bi Arafat. Je, zile saumu zetu tulizokuwa tukizifunga tulikuwa tutamfungia nani? Na wale mahujaji, hakuna mahujaji kule Arafati siku ile kwa sababu ya corona, na watu walifunga kama kuwafungia au kuwasherehekea mahujaji, lakini ilikuwa hakuna mahujaji miaka miwili ya corona iliyopita. Nataka jawabu kwa maulama wetu hawa, hasa kina Bachu kule Zanzibar, wanaambie na mimi, je, watu walifunga siku ile au hawakufunga kwa sababu ilikuwa hakuna wuquf bi Arafat? Shukran, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.